Familia tunaishi kama watu ambao tunafahamiana sana, nashindwa kufanya chochote, ila elewa kuwa umenikwaza na umenikosea sana. Ili uweze kunishutumu kama ambavyo unanishutumu, ungekuwa na uhakika na matukio, kuniona mimi live nikiwa nafanya hicho kitu, ama labda kuna ushahidi kupitia hizi simu za smartphone. Unanionyesha kwamba bro, umeona na ushahidi huu. Hicho ndio kitu ambacho natakiwa kiseme bwana. Umeniita hapa, tumezungumza, nimekusikia, nimekuelewa. Tambua umenikwaza na usitake kushusha heshima yangu. Kuna binti anaitwa Kitenesi, si unamfahamu?
Ah, kile kitoto kidogodogo hivi kifupi cheusi. Nakifahamu au kuna kitenesi mwingine?
Nahisi ndo huyo huyo, bila shaka ni huyo huyo. Inasemekana huyo binti sasa hivi amekuwa mcharo, natumia lugha ya vijana wa mjini, yani mcharo ni mtu ambaye ana pesa, ana kipato kinachomtosheleza. Ni binti mdogo, lakini anashika pesa, anatumia pesa na hana shida na vijisenti vidogo vidogo, kwa maana ya 5,000, 15,000, 10,000. Kutokana na umri wake hizo pesa ninazozitaja ni kama nyingi hivi. Wakati watu wazima kama sisi pesa hizo ni pesa za kawaida, huenda ikawa za vocha tu. Ni kweli huyo binti anamiliki pesa hizo?
Kakaangu. Hey. Kumbe na wewe unajua. Yaani yule binti sasa hivi anatusumbua. Anashika hela. Si wenyewe watu wazima nakwambia muda wote jua la utosi linatupiga hatuna hizo hela. Lakini yule mtoto sijui anapotoa hela. Kumbe na wewe unajua. Au unaweza ukajua mtu anayempa nini?
Taarifa za kujua kwamba kuna binti ambaye anashikashika pesa nazo. Na kuhusu kumjua anempa pesa, sina uhakika sana. Lakini pia nimesikia huyo binti ana kaka yake anaitwa sijui nani, Momo Momo eh?
Anaitwa Momo.
Nasikia anamtafuta huyo mtu ambaye anamwezesha. Ni kweli?
Ni kweli kakaangu. Ana kaka yake anaitwa Momo. Kaka mmoja hivi mweusi, mrefu, anapenda kubana rasta. Yaani sasa hivi hana amani. Hana furaha, hafanyi kazi. Anaumiza kichwa. Mtoto mdogo yule anatoa wapi hela? Kwa kweli na yani kila mtu imemchanganya. Mimi mwenyewe nipo kwenye hiyo njia ya kumsaka huyo. Yaani tukimjua anayempa hela. Eh, Mungu. Hey.
Na ni kitu gani ambacho kimedhamiriwa katika kukifanya kumhukumu huyo mtu ambaye anamwezesha Kitenesi?
Hey. Hey. Sema nini? Hiyo ni siri ya familia. Tutajua wenyewe tutakachomfanya. Yaani tukimpata mkononi. Jamani, Mungu mwenyewe ndo anajua. Sababu hata kama niwe kaka yangu usingekubali. Mtoto mwanafunzi, eh? Alafu hela anapata, hana kazi. Wewe mwenyewe lazima uchanganyikiwe. Labda tu cha kukuomba kama na wewe unasikia sikia tetesi. Kama utampata huyo mtu ndugu yangu, naomba tushirikiane.
Basi haina shida dadangu. Msidhamirie sana kumfanya kitu kibaya huyo mtu, kwa sababu inawezekana huenda anayoyatoa ama pesa anayotoa ni kwa faida ya familia ya huyo Momo.
Yaani kakangu atachofanyiwa Mungu mwenyewe ndo anajua. Yule gerezani au atolewe busha.
Vipi?
Poa.
Ndio unatoka unaenda?
Hapa nilikuwa naelekea dukani kwa Mangi.
Hata hivyo mimi hapa nimekuja kufuata mrejesho wangu.
Mrejesho bwana, yani naona kama bado niseme.
Yaani kivipi?
Sababu nishaonana na Kitenesi, nikaongea naye. Lakini majibu alionipa sio yanayotakiwa upewe wewe. Yaani amekuwa Kitenesi mwingi wa maneno. Mjanja. Wewe ukimleta huko anaenda huko. Ukimleta huko anaenda huko.
Mimi nakuomba jitahidi, maana Kitenesi siku hizi kawa mjanja sana. Amejanjaruka. Kwa hiyo jitahidi kutumia uwezo wako wote. Na hata hivyo leo mimi kuna mtu nimetoka kukutana naye. Na mwisi anatembea na Kitenesi. Sina hakika.
Kwa hiyo umejua hata anaitwa nani?
Mimi nikwambia namuhisi. Sasa mtu namuhisi hata hakika sina, afu nikwambia anaitwa nani. Kwa hiyo bwana wewe fanya hivyo. Mimi najua tumia mbinu yoyote.
Sawa, mimi nitaendelea kufuatilia uchunguzi wangu hadi ukamilike. Na hapa kinachotakiwa wewe unachotaka jibu la kujua kwamba yule anapewa hela na nani au anatoka na nani. Kwa hata usijali. Sawa, yule mtoto mdogo yule.
Fresh.
Najua mwenyewe nitakavyomdanganya danganya hata na vipipi, biskuti ataniambia.
Kitenesi huyo. Kitenesi huyo.
Hata ingia 18 tu. Tunajifanya kijanja.
Ulikuwa unaenda?
Niko naenda kwa Mangi dukani.
Twende.
Sibaki hapo subiri.
Nibaki nikusubiri ili iweje. Twende huko. Yaani kule nyumbani sikutaka watu wasikie mazungumzo yetu.
Nimekutoa
Kwa sababu mimi wale nawajua. Na nataka uniambie kila kitu kwa sababu najua wewe unajua, unafahamu tu. Kwa sababu wewe yule Kitenesi ni rafiki yako. Niambie kila kitu, usinitibue. Na sitaki unifiche kitu chochote. Niambie Kitenesi anapata wapi hela? Ndio kitu ambacho mimi nataka kukijua.
Hivi Momo, ngoja nikuulize kitu. Wewe yule si mdogo wako?
Najua sana unafahamu kila kitu unanificha. Mimi hapa tutakuwa hapo utoke leo mpaka uniambie kitu chochote, yani chochote unachokijua. Mimi nipate kufahamu kwa sababu nyinyi mnanipata kichwani sasa hivi. Mwenzako yeye ananipanda kichwani, wewe unanipanda kichwani. Au wewe ndo unampeleka kwenye kwa mambo yenu ya ajabu ajabu.
Tafadhali. Tena Momo, nakuheshimu, umenielewa? Nakuheshimu. Toka tujuane sija kuvunja heshima hata siku hiyo. Umenielewa sijui? Tena rekebisha kauli yako.
Nisikilize. Tusizunguke wala tusizungushane. Na ndio maana mimi nimekufuata kwa sababu nakujua wewe ni rafiki yake mkubwa, unajua tu, lazima ujue.
Basi sikia sasa nikwambie. Mdogo wako yupo karibu na mbaba mmoja hivi kistaarabu, lakini sio mpenzi wake. Upo.
Lakini kwa hiyo huyo mbaba ndo anayempa pesa au la?
Wewe mtu mzima ushaelewa, ila tu elewa sio mpenzi wake. Na alafu sikia nikwambie Momo, siku nyingine, muda mwingine, wakati mwingine unanitoa kule unanileta hapa na kuja kuniambia tena mambo yako kama hayo. Mimi mwezi usinione hivi, mimi mdomo wangu mchafu. Tunapoelekea tutakuja kutafuta na ubaya. Umenisikia? Sio unaniingiza mimi na uko na nyie, na uko na nyie. Au mimi kwa wewe Kitenesi rafiki yangu ndio iwe shida.
Bwana. Kwa nini mimi unanipata mimi wewe?
Ndio nakwambia hata kama sikupati ndio mwanzo leo mwisho leo. Wewe yule ndugu yako na unamuweza. Mfate mwenyewe mambo yenu ya kifamilia huko huko. Mmalizane huko huko. Sio unaniingiza mimi kwenye matatizo yenu.
Na hisi kazi yangu inaanza kuwa na matumaini.
Kivipi yani?
Kuhusu upelelezi wangu, nahisi kama nataka kupata majibu yangu ninayotaka.
Sijakuelewa bado.
Bwana, katika pita pita yangu na upelelezi wangu, mtu mwenyewe tunamtafuta mhusika,
Nakusikiza.
nimeelekezwa na nahisi karibia muda wote ule tunamkamata.
Yupoje yani? Sasa unajua unanizungusha, sikuelewi. Basi nielekeze huyo mtu yupoje au jina lake nielekeze.
Kaka mmoja hivi ana mweupe mweupe hivi, amenyoa pangi, ana vindevu fulani hapa na hapa, mweupe.
Na ni mfupi mfupi.
Eh.
Unajua nakuheshimu sana. Ila tabia ulionionyesha mimi sijapendezwa nayo hata kidogo. Wewe sio kutoka na mdogo wangu kimapenzi. Wakati wewe unajua yule ni mtoto mdogo. Alafu isitoshe unampa pesa nyingi kiasi kile. Mimi nimesikia tu taarifa zako mtaani. Nikaona nikuite na nikwambie jambo hili.
Unaweza kurudia kusema ulichokisema?
Narudia, mimi nimesikia unatoka na mdogo wangu. Alafu isitoshe yule ni mtoto mdogo, ni mwanafunzi bado, anasoma yule. Alafu bado unamkabidhi pesa nyingi kiasi kile. Hivi wewe unaona ni haki kweli?
Momo, umenikosea. Umenikosea sana. Unawezaje kunipa shutuma mzito kama hizo za kwamba mimi natembea na mdogo wako, mimi najishirikisha kwenye mahusiano na mdogo wako, kitu ambacho si cha kweli. Lakini pia unasema umesikia. Kwa nini usikie? Huoni kama unanionea? Yaani unaanzaje kuniambia kwamba mimi najihusisha na mahusiano na mdogo wako Kitenesi? Kweli? Mimi nakwambia kitu, haipo kama ilivyo. Lakini pia kuhusiana na masuala ya pesa, mdogo wako inawezekana ana pesa kwa sababu ya jinsia yake, lakini huenda akawa hamiliki pesa kwa sababu ya kutumika kupitia mwili wake. Hapa naomba uelewe kwa makini, narejea kusema nilichokisema ili uelewe vizuri. Mdogo wako huenda anazo pesa kwa sababu ya jinsia yake ya kike, ila hizo pesa huenda hajazipata kwa sababu ya mwili wake. Nafikiri umenitambua vizuri. Sasa umenikwaza.
Hivi unakumbuka siku ile nilivyokuwa nakufuata na kuja kwenu? Nilikwambia kuna mtu mimi namuhisi. Ndio huyo huyo yenyewe unamsemea hapa. Ila sasa wewe umewaona mwenyewe, umewaona, umewashuhudia.
Ndio maana nimekwambia kwamba kazi yangu nahisi kama nataka kuanza kukamilika. Tumemjua na hatujamjua sana. Hapa kinachotakiwa ni jinsi gani tuwakutanishe pamoja ili tupate ushahidi kamili. Sababu hatuwezi tukakurupuka tu kumfuata, oh bwana sijui nani, hatuna ushahidi kamili. Umeelewa?
Mimi mazali nishamjua, mimi nitafanya chochote kile ninachokijua, mimi nitafanya chochote.
Momo, acha ujinga, acha hasira. Wewe una uhakika gani? Una ushahidi gani? Hapa kinachotakiwa tutafute jinsi gani ya kuwakutanisha pamoja ili tuwe na ushahidi kamili. Hapo ndo tunaweza kwenda hata polisi au tunaweza tukafanya chochote. Sikurupuke mpenzi wangu, si unajua mtu mwenyewe ana hela hela, yule ana vijisenti. Sija akakupeleka gerezani wewe na ukoo wako mzima.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Mimi mdogo wangu nataka nikuulize kitu. Hivi yule Kitenesi na mume wangu yule hawana mahusiano kweli?
Kitenesi na mume wako
Siwaelewi, yani siwaelewi kabisa mwenendo wao. Yaani mpaka kiasi kwamba nakaa nawaza sasa hivi. Mbona siwaelewi?
na mahusiano pale yanaendelea kati yao wawili, kuna mahusiano yanaendelea. Upo?
Yupo.
Ndio hivyo, kae kwa kutulia udugu wangu, mume anabebwa.
Unasema pesa Kitenesi ana mahusiano na mume wangu.
Haswa unapiga uhakika.
Wewe una uhakika gani sasa?
Mie tena umbea kazi yangu naniuliza uhakika. Kwa macho yangu haya mawili nimewakuta kwenye kichochoro wanapeana hela. Tena inavyoonekana wale sidhani kama hawajatoka nyumba za wageni. Maana naona mahaba moto moto pale njiani.
We, unasema kweli?
Nikuongopeni butuliwe. Mimi nasema kitu kweli. Alafu mumeo na hela.
Huwezi kujua anampa kwa sababu gani. Labda anavyopata huko mimi kwangu havipati.
Lakini dada, inavyosemekana kumbe yule mumeo anafanya hivyo kwa sababu udugu wangu usije ukanichenjia.
Sababu gani tena hiyo? Ah, mimi siwezi kuchenjia sana, kuchenjia kwa lipi?
Baba watu akitoka kazini anarudi hapa anataka apate mahaba, lakini wewe unamfulisha nguo, mara umpikishe, umfagilishe uwanja. Hata kama sio yeye, kuna mume mwingine anaweza akananiliwa akavumilia hivyo udogo. Mtu kaoa anataka atulize nafsi pamoja na mwili, lakini akirudi hapa kazini tena ndo haya, fagia, deki, nichue, utafikiri umeanguka.
Kumbe ndio hivyo. Nimekuelewa mdogo wangu, asante kwanza kwa kunipa ambayo nilikuposea juu ya sasa hivi sasa nimeshayajua na nimeshayaamini. Maana mimi nilifanya tu pelelezi wangu na mimi mwenyewe, kwani kwa sijajiridhisha vizuri, lakini mimi mdogo wangu leo umeniridhisha. Nashukuru. Sijui kama unanifahamu. Wewe una binti yako anaitwa Kitenesi.
Ndio.
Kitenesi nimesikia anatembea na mume wangu. Kwa tabia anayofanya hivi mimi kiukweli siriziki na sipendi.
Kitenesi umesikia anatembea na mume wako.
Mimi sina uhakika, mimi nimesikia.
Kwa hiyo ulitakaje labda? Au mimi nifanyeje labda ulitaka?
Alafu samahani dadangu, mimi sijakuja hapa kishari. Mimi nimekuja tukwambia kama mzazi wake. Sikuja kishari kabisa.
Hata mimi sina shari, ila nakwambia yaliyopo, kwa sababu huna uhakika. Sasa sikiza nikusaidie, labda mithali huna uhakika na Kitenesi, unaweza kwenda. Ukishathibitisha kwamba Kitenesi anatembea na mume wako, basi unaruhusiwa kurudi, unaweza ukarudi.
Naomba ulifuatilie ili ujue kama ni kweli au sio kweli. Ikiwa wewe kama mzazi wangu.
Sasa mimi nifuatilie mapenzi ya watu, mimi yananihusu? Wewe usinipe ushahidi wa kipofu mimi, huko huko mambo yenu. Ha? Mwangalie vile. Kapita hapa, kapita, umeonaje naye kipofu? Ndo hayo kutoa mahakamani, kesi sio ya kwako. Aka wewe nipishe.
Mimi nimefikiria lile jambo tulisitishe.
Kwa nini tulisitishe?
Kwa sababu ya kaka yako ameanza kunifuatilia mimi. Lakini pia ukiacha kaka yako, ana mke wake pia ameanza kunipeleleza mimi. Kitu hichi kinanifanya nianze kujenga hofu kwa kuamini kwamba ipo siku wanaweza kugundua kwamba mimi ndo mtu ambaye nakuwezesha wewe. Tatizo nililonalo, itakuwa ni ngumu sana baadaye wao kuelewa kwamba mimi nakuwezesha wewe kwa sababu fulani. Kwa hiyo ni bora wanasema mtu ujisalimishe mwenyewe. Lakini pia kadhalika hata jamii inayotuzunguka wameanza kuwa na hisia tofauti tofauti, wakiwa wanaamini Kitenesi anapata pesa, Kitenesi hivi ni amekuwa mcharo, Kitenesi ni mtu ambaye hana wasiwasi na matumizi yake ya pesa, anakamata pesa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nataka tusitishe hili jambo kwa sababu hizo.
Sawa, nikushukuru kwa hilo. Ila